Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, mashehe zangu, marafiki zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii ambayo tumeipata ya kukutana na kukumbushana mambo muhimu haya ambayo tumechelewa sana kuyatekeleza, sio kuyajua, kuyatekeleza. Mara nyingi mimi binafsi napata tabu sana tunapozungumzia mambo haya muamalat almalia, sijui benki za Kiislamu, sijui takafuli, juzi tumezungumzia wakfu, halafu mifano inayokuja wenzetu Kenya wametutangulia, wenzetu Afrika Kusini wametutangulia. Na ukiangalia maeneo ya Kenya, ni Kenya na sisi, yani kihistoria ya Uislamu pengine tunaweza tukawa sawa sawa na upande mmoja tu wa pwani ya Kenya. Lakini haya mambo mengi yanayotokea sasa hivi yanatokea katikati ya Kenya ambako ni Nairobi, ambako historia ya Uislamu huwezi kuilinganisha kabisa na Tanzania. Lakini utakuta wao wametangulia. Kwa nini wao watangulie, sisi tuchelewe? Kwa nini sisi leo tuwe tunaiga Afrika Kusini? Yani tunakwenda kujifunza mambo Afrika Kusini. Kwa nini watu wa Afrika Kusini wasije huku kwetu kuja kujifunza? Ukiangalia ni swala la kuchelewa utekelezaji wa mambo mengi katika Uislamu ambayo kwa Tanzania yamejulikana muda mrefu, miaka mingi. Sisi tumezaliwa tumekuta baba zetu, babu zetu wanayasoma, wanayafahamu, wakawafundisha mashehe zetu, wakaja wakatufundisha na sisi, lakini utekelezaji ikawa hakuna. Kwa kusema kweli, jambo linaumiza kila linapotajwa, lakini hatuna jinsi. Inabidi lazima tuende Kenya tukajifunze, tuende South Africa tukajifunze, na hata wao wanafikiri wanatushangaa sisi. Kuna nchi nyingine wamepata Uislamu kutokea Tanzania, lakini leo hii tutakwenda kwao kwenda kujifunza mambo hayo hayo ya Uislamu ili tuje tutekeleze. Sasa hii wazee wetu wanajua ni kitu gani kimetokea mpaka imekuwa hali hii, lakini mimi ninachosema ni kwamba ni kuchelewa kutekeleza yale yanayojulikana au yale ambayo yamejulikana kwa muda mrefu. Ama kuhusiana na kazi niliyopewa, kwa kusema kweli ni kazi ngumu na ilikuwa tabu sana mimi kuikubali hii, na Sheikh Yasir anajua, kwa sababu sisi tunapokuja kwenye vikao kama hivi tunatamani wazee wetu, mashehe zetu wakae hapa mbele wazungumze, ili sisi tupate nafasi ya kusumbuana nao katika maswali, yani vile tulivyowafahamu tuulizane nao mpaka tufikie hatua kwamba tumefahamu. Lakini ikiwa sasa sisi ndio tunapewa jukumu la kuzungumza, wazee wetu wamekaa, kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini kwa sababu wazee wameridhika, basi labda hii tuseme kwamba wanatutengeneza labda kwa baadaye. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu wenye kheri inshallah. Masala haya ya takaful au taaminu alislami, kwa mujibu wa wenzetu, ile taasisi inayoshughulikia mfumo wa fedha wa Kiislamu ambao makao makuu yake yako Bahrain, yani mambo wanayoyazungumza hayana tofauti na mambo tuliyosoma kwa mashehe zetu. Tofauti ni moja tu. Ukiangalia hivi vitabu vya Maayiri Sharia, kitabu cha Maayiri Sharia iko mujalladi mmoja mkubwa, lakini kuna maayiri zisizopungua 50, karibu 52 au 54 hivi. Lakini kuna dirasatul maayiri sharia ambayo hizo ndio research za mashehe walizozifanya, halafu kutoka huko ndio zikapatikana hizi maayiri sharia ambayo mujalladi mmoja. Hizi dirasati iko mijalladi minne ambao ukubwa wake ni sawa sawa na ukubwa wa hii maayiri sharia yenyewe.
Sasa ukiangalia ni kwamba mashekhe wamekwenda kwa staili ile ile ambayo mashekhe zetu wanatusomesha. Mtu amekaa na vitabu, amefanya research kuliangalia hili jambo, kuangalia dalili zake katika Qur'ani na Sunna, akaweka akwali za wanaochuoni, akaweka ikhtilafat, mwisho akaweka tarjihi yake yeye katika kama ni ikhtilafu zilizopo katika masala fulani, ameweka tarjihi yake yeye, anakubali nini katika zile ikhtilafu zilizopo katika yale masala. Halafu wale wahusika sasa wa taasisi ambao vile vile ni wanaochuoni wamekaa wakazichukua hizi buhuthi za wanaochuoni na zile qararati zao, yani zile mukhtasari ya bahthi zao walipofikia matokeo ya zile tafiti zao, ndio sasa wakanyofoa yani yale maazimio ambayo ndio hizi zinaitwa almaayiri shar'iyya. Kwa maana gani? Kwa sababu tunatakiwa tuwe na kitu kitakachoongoza hili jambo. Hatuwezi tukaendelea kuleta zile ikhtilafati kwenye kampuni ya bima bado waongoze tena na ikhtilafati, itakuwa hapafanyiki kazi. Inabidi zile ikhtilafati zibaki katika munakasha, watu walivyojadiliana mpaka watu walipofikia sasa tumeridhika, tuchukue hii, hizi nyingine tuziache. Ndio zikapatikana hizi almaayiri ash-shar'iyya. Sasa Sheikh Yasir ametaka nizungumze muda mrefu, lakini sitoweza kuzungumza muda mrefu. Mimi nimefanya talkhis kidogo kutoka katika dirasat almaayiri shar'iyya ambayo nitagusa baadhi ya nukta, halafu inshallah tutakapopata muda tutaisoma ile maayiri miiyari ile yenyewe ya takaful, kwa sababu maayiri ziko za vitu vingi, lakini tutachukua miiyari moja ambayo imegaiwa nakala yake, tutaisoma kwa pamoja na mashehe zetu watatusaidia namna ya kuifahamu katika vile vipengele ambavyo kidogo ni vigumu, kwa sababu kweli ukiisoma kuna lugha zinahitaji uzoefu wa siku nyingi. Sasa mimi nianze kwanza kabisa, tunazungumzia fikra au taamin katika fikra ya Kiislamu, at-taamin fi al-fikri al-islami al-muasir. Kuna ile taamini iliyotajwa hapa ilianza tokea wakati wa Mtume, ule ni msingi. Sasa kuna hii taamini ya sasa hivi ya Kiislamu ambayo msingi wake ni ule wa wakati wa Mtume na maswahaba. Sasa kuna nadharia au kuna nidhamu, ule mfumo wa ile takaful au at-taaminu al-islami al-muasir. Kwanza wanaochuoni wanaiarifisha ile nidhamu yenyewe, ule mfumo wenyewe wanautolea taarifu, wanauelezea ufahamike ni nini kabla hatujaingia katika mkataba wenyewe wa at-taaminu al-islam. Kwanza ule mfumo wenyewe wa taaminu al-islam maana yake ni nini? Ukiangalia zinaweza tofauti kawa ndogo sana kati ya taarifu. Nikisema taarifu watu wengine wanafahamu, sababu kuna sisi lugha zetu ni hizo.
Nataka wafahamu wote, sio wengine.
Naam.
Wafahamu watu wote, sio watu wengine.
Sheikh Taha, kuna lugha za mambo. Wenzetu wanapotuambia hapa kuna lugha zao wanazinini ambazo zinakosa Kiswahili nafikiri. Na sisi pia ziko lugha tunakosa Kiswahili chake. Kwa hiyo inabidi tuvumiliane, tuelezane mpaka tuelewane inshallah.
Endelea.
Wanawachuoni wametoa taarifu, wametoa maelezo ya nini mfumo huu wa taamin al-Islam. Wanasema kwamba ni nidhamu taamin, anasema inna nidhama at-ta'min fi al-fikr al-islami huwa ta'awun munazzam, yani bima ya at-ta'min al-islam, bima ya Kiislamu au bima katika fikra ya Kiislamu ni mfumo wa kusaidiana uliotengenezwa tandhiman daqiqa, umetengenezwa katika mfumo madhubuti ambao mfumo huu unakuwepo katika baina adadin kabirin minan nas, katika idadi kubwa ya watu, muarradhina li khatarin wahid, ambao wote wanakuwa mbele ya hatari moja, wote wanaogopea kupatwa na hatari ya aina moja. Kwa hiyo wanakaa wanatengeneza mfumo wa kusaidiana kukabiliana na hatari hiyo moja ambayo wanaogopa kwamba itawakuta. Hatta idha tahaqqaqa al-khataru binisbati ila ba'dihim Taawana aljamiu fi muwajahatihi bitadhiyatin qalila. Sasa inapotokea sasa mmoja wao amefikwa sasa na ile hatari, ndipo hapo sasa wanamsaidia yule mmoja, kila mmoja kwa kutoa tadhhiya ndogo. Tadhhiya yani ni kujitolea. Kila mmoja anajitolea kidogo kupitia huo mfumo waliouweka, ambao nafikiri baadhi ya darasa zilizotangulia imegusa kidogo. Kupitia huo mfumo wanajitolea kumsaidia mwenzao ambaye amefikwa na hilo jambo. Mfumo huu yattaquna biha adraran kabiran tahiqu biman nazala minhum laula hadha taawun. Mfumo huu unawasaidia kujikinga na madhara makubwa ambayo mmoja wao lau yatamfika akiwa peke yake, basi yatamweka katika mazingira magumu. Hii ndiyo fikra ya at-ta'minu al-islami, ndiyo yani mfumo wa bima ya Kiislamu katika fikra ya Kiislamu. Sasa maelezo baada ya taarifa nasema fataminu idhan taawunun mahmud. Kwa hiyo bima ni mfumo wa kusaidiana unaopendeza, na unaopendeza ni katika sheria, li'annahu taawunun ala albirri wattaqwa, kwa sababu ni mfumo wa kusaidiana katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yabarru bihi almutaawinuna ba'dahum ba'dha, hawa watu wanaosaidiana wao kwa wao wanasaidiana, wanafanyiana wema. Yani mmoja akifikwa na tatizo, pesa zikitoka kupewa yule, maana yake wote hawa wamefanya wema kumfanyia mwenzao. Ndio hii inaingia katika wataawanu ala albirri wattaqwa. Sasa baada ya maelezo haya tunapata faida gani ya maelezo haya ambayo tumeyatoa? Tunapata faida kwamba nidhamu at-ta'min al-islami amrun yattafiqu ma'a maqasid ash-sharia. Mfumo wa bima ya Kiislamu ni mfumo ambao unaenda sawa na yale malengo makuu ya sheria ya Kiislamu. Sote tunafahamu kwamba sheria ya Kiislamu na bali sheria yoyote ile ambayo inatungwa hapa duniani, japokuwa ya Kiislamu inakuwa ni mfano wake ni bora zaidi, kuna mambo matano ndio ambayo yanaangaliwa. Haya ndio yanaitwa maqasidu ash-shar'iyya al-kubra, ambapo la kwanza kabisa sheria inailinda dini ya watu ambayo ni dini ya Kiislamu, ndio dini yetu. Kwa hiyo kuna sheria nyingi, kuna vipengele vingi katika sheria ya Kiislamu, lengo lake ni kuhakikisha kwamba dini inabaki salama. Baada ya dini, vipengele vingine vinakuja kuangalia uhai wa mwanadamu, kwa sababu kama uhai hakuna, dini haitotekelezeka. Kwa hiyo baada ya kuhifadhiwa dini, lazima ihifadhiwe na uhai wa mtu. Kwa hiyo inakuja daraja ya pili ni alhaya. Daraja ya tatu inakuja al-ird, inakuja heshima. Kwa sababu mtu akishakuwa na uhai, akishakuwa na dini na huku yuko hai, kitu kinachofuata anahitaji heshima yake. Mtu kama hana heshima katika dunia hii, maana yake hamna kitu. Baada ya kulindwa heshima, inakuja kulindwa akili ya mtu. Akili kabla, mumkin hadha, mumkin hadha. Naam, inakuja akili ya mtu, kwa sababu mtu ambaye ana dini lakini hana akili, faida hakuna, kwa sababu hata dini yenyewe mtu akishakuwa hana akili inaondosha takalifu zote, anakuwa anabaki tu hivi hivi. Kwa hiyo ili mtu abaki kwamba awe ananufaika na dini na dini inanufaika na yeye, lazima awe na akili. Kwa hiyo sheria vile vile inaiangalia akili ya mwanadamu, lazima ilindwe. Halafu cha mwisho kabisa inaangaliwa mali na nasli bi maana al-ird, inaangaliwa mali, ndio jambo la tano. Kwa sababu gani mali imekuwa ya mwisho? Kwa sababu mali inaweza ikatumiwa kwa ajili ya hivi vyote. Mtu anaweza akatumia mali kwa ajili ya kulinda akili yake, anaweza akatumia mali kwa ajili ya kulinda heshima yake, anaweza akatumia mali kwa ajili ya kulinda nafsi yake, anaweza akalinda mali, akatumia mali kwa ajili ya kulinda dini yake. Lakini haitarajiwi mtu kutumia heshima yake kwa ajili ya kulinda mali. Ndio maana utakuta hata mtiririko wa haya makasidi sharia utakuta yamepangwa kwa utaratibu ambao unaendana Na yale maumbile ya mwanadamu jinsi alivyo, mwanadamu ambaye yuko sawa sawa, lakini sababu kuna wengine anaweza akatumia heshima yake kwa ajili ya mali, alafu mwisho akishapata mali anahangaika kurudisha heshima na wala haiwezi kurudi tena. Sasa bima ya Kiislamu lengo lake linaloangalia inaafikiana na maqasidu sharia al-kubra, kwa sababu katika bima tutahifadhi vitu vyote hivi ambavyo vinaangaliwa katika sheria, kwa sababu Muislamu ambaye hana afya nzuri, kwa mfano tukitoa mfano wa bima ya afya, Muislamu ambaye hana afya nzuri, hata utekelezaji wa dini yake utakuwa ni wa mgogoro. Ikitokea jihadi, wagonjwa wamesamehewa, manake hawawezi kwenda kwenye jihadi. Lakini sasa ikiwa bima ipo, afya za watu zinaangaliwa vizuri, maanake watu wana afya nzuri, maana yake ni kwamba hata dini ina nafasi ya kulindwa vizuri kwa sababu watu wana afya nzuri. Kwa hiyo ukiangalia bima inakwendana na makasidi ash-shar'ia zote. Lakini pia si hivyo tu, bali bima ya Kiislamu imezungumzwa sana katika zile dalili adillatu shar'iyya aljuz'iyya, Qur'ani na hadithi, katika yani zile aya moja moja na hadithi moja moja ambazo moja kwa moja zinaonyesha uhalali au kufaa au kuruhusiwa swala la bima kwa vigezo vyake na dhawabiti zake katika sheria ya Kiislamu. Lakini pia kwa kuangalia ile taarifu ya mfumo wa bima ya Kiislamu tunapata faida kwamba mfumo wa bima ya Kiislamu unasimama katika msingi wa tabarru, yani kutoa sadaka. Japokuwa kipengele hiki kina ikhtilafu kubwa sana kati ya wanawachuoni, hata hao ambao wamefanya bahthi za kutengeneza hizi maair wamekhtalifiana sana kwamba michango inayotolewa katika at-ta'minul Islam, je, michango hii ni tabarru au ni muawadha? Unakuja kuona kwamba kuna baadhi ya watu waliofanya bahthi ambazo zimekadimishwa katika swala hili wameunga mkono kwamba hii sio tabarru, lakini si kwa maana kwamba wao wanapinga kufaa au kutofaa, lakini hayo inshallah tutayaona huko mbele. Lakini jambo ambalo limechukuliwa na wengi, wamekubaliana kwamba yani ile michango inayotolewa ni katika sabili tabarru, ni katika msingi wa kila mmoja anatoa sadaka. Lakini sadaka hii ikoje? Mbona sadaka hii alafu inamrudia aliyetoa sadaka? Kuna makatazo ya mtu asirudi kwenye sadaka yake. Sasa haya ni maswali ambayo mtu yanaweza yakazuka kwamba wewe unatoa sadaka alafu kwenye sadaka hiyo hiyo na wewe unakula. Sasa wanawachuoni wa Kiislamu wasema kwamba kuna sadaka kwa sharti ambayo imeruhusiwa katika Uislamu. Wale ambao wanaunga mkono kwamba michango inahesabiwa ni tabarru, wao wameingiza tabarru hii ni tabarru bi shart, na wanatolea ushahidi kitendo cha Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman bin Affan tunafahamu sote kwamba alinunua kisima. Alipokinunua kisima kile akakitoa sadaka. Na kisa cha kisima hiki nafikiri ni kisa kinastarehesha sana ukikisikiliza. Utaona wenzetu jinsi gani walivyokuwa. Yahudi huyu alikuwa akiwasumbua watu na kisima hiki, alikuwa akiuza maji kwa bei ngumu sana. Uthman akaona watu wanahangaika, mimi nitafanyaje? Akahangaika kumbembeleza yule bwana amuuzie yule Myahudi kwa sababu anajua faida anayoipata. Akamwambia basi mimi nitakuuzia hisa, sikuuzii kisima chote. Uthman akakubali nusu kwa nusu, akanunua nusu. Sasa Myahudi akawa anauza baadhi ya siku na baadhi ya siku za Uthman bin Affan. Ikawa siku za Myahudi anauza maji, siku za Uthman bin Affan akifika anatoa maji bure. Sasa watu walipojua hiyo, ikawa siku ya Uthman bin Affan watu wanachota wanajaza mpaka vikopo nyumbani. Kwa siku za Myahudi zile hakuna anayetoka kutaka maji. Myahudi mwenyewe ikabidi aende akambembeleza Uthman, bwana nikuuzie na ile nusu nyingine bwana. Akakubali Uthman, akainunua nusu nyingine, alafu akaitoa sadaka. Lakini Uthman akaweka sharti, na sharti hili ameliweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akalikubali. Sharti kwamba na mimi pia na watoto wangu ninywe kwenye maji hayo hayo ya kisima, na pia wanyama wangu pia nitanywesha kwa maji hayo hayo. Mtume akamkubali. Kitendo hiki wanawachuoni wakichukulia kwamba atabarru bishart yajuzu. Kwa hiyo bima, ona kwamba watu wanatoa michango yao kwamba ni tabarru, Wengine wanakataa kwamba sio tabarru, kwa sababu tabarru itakuwaje alafu anarudi anatumia na yeye. Tunawajibu kwa hadithi hii ya Uthman bin Affan, kwa sababu hii ni takriri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo faida nyingine tunaipata katika taarifa ile ni kwamba michango inayotolewa na washirika wale katika ile bima inahesabiwa kwamba ni tabarru, kwamba ni sadaka. Kwa maana hiyo inapokwenda kumtibu mtu mwingine, tunatarajia kwamba wale wanahisa wengine, wale washiriki wengine kwenye ile bima wanapata thawabu kwa sababu wanamsaidia mwenzao. Na inapofikia wao wanakula sehemu ya sadaka yao, lakini pia wanawapa wenzao thawabu kwa sababu wanakula sehemu ya sadaka ya wenzao. Lakini pia kuna swala la sadaka ni lazima kutoa. Sadaka sio lazima kutoa. Mtu unaweza ukatoa leo alafu kesho usitoe, na hakuna atakayekulaumu wala upati madhambi. Sasa kwenye bima kina Sheikh Yasir watatuambia ni kweli kwamba mtu mwaka huu anaweza akatoa mwaka akasema bana, mwaka huu mimi siko vizuri. Na wanawachuoni wa Kiislamu wanasema mtu akishaingia, akishashiriki kwenye mfuko wa bima ya Kiislamu anawajibika kutoa michango yake. Sasa anawajibikaje wakati ni sadaka, wakati ni tabarru? Wanarudi katika fiqhi ya Imam Malik. Imam Malik yeye anaruhusu kwamba yani sadaka inawajibika kwa kusema. Ukishaahidi kutoa sadaka basi utalazimika kuitekeleza, kwa sababu mkataba ule wa bima unalazimisha hivyo. Wewe utakaposaini, maana yake unasaini, unakubali kwamba utatoa michango yako kwa muda ule ambao umepangwa, kama ni kila mwaka, kama ni kila mwezi, kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa imekuja katika huo mkataba. Hapa sasa tunaingia katika nususi nyingine, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud wal muslimuna ala shuruti. Maadamu wewe tayari umeshakubali kuweka saini mkataba wa bima ile, ingawa tasnifu yake ya kifikhi kwamba michango yako itakuwa ni sadaka, lakini wewe umeahidi na umesaini mkataba, kwa hiyo umeingia mkataba. Kwa hiyo wewe utawajibika kwa mkataba mwingine, sio kwa sadaka. Utawajibika kwa huku ulikotia saini kwamba umeahidi kwamba utalipa mchango wako kila mwaka. Kwa hiyo pia hili ni tatizo ambalo wanawachuoni wamelitatua na ni kwamba halina mushkeli wowote. Sasa tukija sasa katika bima yenyewe kwa ujumla wake, yani msimamo wa kisheria, nafikiri kwa maelezo haya tayari msimamo wa kisheria unakuwa uko wazi. Lakini wanawachuoni wameitumia aya ile ambayo shekhe wetu ameisoma, shekhe aliyetangulia hapa, wataawanu ala albirri wattaqwa, wameitumia hiyo katika swala la kwamba bima ya Kiislamu au bima ni kitu kilichoruhusiwa katika sheria, kikiwa kitawekwa katika mfumo wa Kiislamu utafuata sheria za Kiislamu kisawasawa, basi utakubalika, kwa sababu swala zima limejikita katika taawun, na taawun ni jambo ambalo linakubalika katika sheria, bali limehimizwa sana. Lakini hadithi aliyoitaja shekhe wangu Shekhe Ndauga ya hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal ash'ariyina idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amu iyalihim bil madina jama'u ma kana indahum fi thawbin wahid thumma iktasamuhu bainahum fi ina'in wahid bisawiya fahum minni wa ana minhum. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasifia Ash'ariyin. Ash'ariyin hawa ni watu kutoka Yemen, kabila moja katika makabila ya Yemen. Na watu wa Yemen wana bahati kubwa sana, Mtume kawasifu sehemu nyingi mno. Na haya maneno fahum minni wa ana minhum ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayatumia pale anapofurahishwa na mtu furaha iliyopita kiwango, yani kama alivyosema kwa Salman al-Farisi. Anasema kwamba watu wa kabila hili walikuwa wanapokuwa vitani alafu chakula chao kikawa kimepungua, kimekuwa kichache, yani wengine hawana, wengine wana kidogo, wengine wana kingi, wanaamua kukikusanya chote kwa pamoja. Au hata wanapokuwa majumbani kwao, wanapokuwa Madina, lakini ikawa sasa Katika familia zao kuna wengine chakula kimepungua, wengine hawana, wanaamua wanatoa vyakula vyao vyote majumbani, wanavikusanya pamoja, wanavichanganya. Sije ukasema wewe cha kwangu mimi ni kingi, wanavichanganya na kwa sasa havijulikani cha nani cha nani. Halafu vinagawanywa kwa kutumia chombo cha aina moja, wanagawanya kwa sawa sawa, kila mmoja anapata fungu sawa na mwingine, yule aliyetoa kingi, yule aliyetoa kichache. Lakini sijui kama bima ya Kiislamu Sheikh Yasir itafanywa hivi kwamba kuna wengine walitoa kidogo, wengine watakuwa hawana. Lakini huu ni msingi ambao wanawachuoni wameutegemea katika kuhalalisha hili, kwa maana kwamba kumbe tunaweza tukatoa sadaka zetu, halafu zile sadaka tukazikusanya.